Sijaisikia. Mama pasipo baba bado. Baba pasipo mama bado. Haleluya! Yaani unapomuona baba amependeza ujue mama ndiye aliyefanya. Kaa mkao wa kula. Sitapoteza muda. Tutaingia kwenye maneno ya Mungu. Nitaenda kukufundisha wanawake wa kipekee waliotenda mambo ya kipekee. Fungueni mioyo yenu, kila mmoja chukua Biblia yako. Ninaamini kila mmoja Mungu anaenda kumhudumia kwa jinsi yake. Haleluya. Tambua wanawake waliojiamini tangu zamani waliweza kutenda mambo makuu ya kipekee ya kihistoria. Na ndio maana nikakwambia ukijiamini ni lazima utafanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Mwanamke aliyejiamini anafanya mambo makubwa. Haleluya. Yaani utafanya vitu visivyo vya kawaida. Haleluya. Kwa mfano tuone jinsi ya wanyama jamii yao. Tuone jamii ya simba. Simba jike ndio wawindaji. Tuko pamoja? Na ndio wakuu na walinzi wakubwa na watoto wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanaotafiti mambo ya wanyama, watafiti wa wanyama pori, wanasema kwamba porini ni heri ukutane na simba dume kuliko ukutane na simba jike, hasa mwenye mtoto. Haleluya. Simba jike mwenye mtoto ukikutana naye ni hatari. Anasema ni afadhali ukutane na simba dume, lakini aliye na mtoto hakuna mchezo. Hebu angalia na kuku aliye na watoto, ukikutana naye hata kama mwembamba ana kimo, lakini ukigusa utamwona anaruka, anakimbilia haraka ili kwamba aweze kutetea watoto wake. Haleluya! Huwezi kugusa kifaranga wakati mamake yupo. Halo. Kwa hiyo ninakutia moyo, ni lazima ujijue wewe ni nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuku mwenye watoto, hata we katika hali gani, wewe ukute tu ana chakula chakula pale, vyakula vyake ana chakula chakula hivi, lakini anaangalia jicho liko huku, jicho linaangalia huko, yapo anatafuta, yapo anahangaikia watoto, lakini jicho liko huko, akiangalia huku na kule haelewi, na akija mwewe tayari jicho imeshaangalia vitoto tayari vimeshaka, ameshaka ready. Haleluya! Mwanamke ni jeshi kubwa. Kwa hiyo na ndio wanawake hawa wa kipekee pia waliweza kuonyesha uwezo wao kila mahali waliposimama kanisani. Bwana asifiwe. Mwanamke jasiri anaonyesha pale anaposimama kanisani, kama ulivyoona wamama walivyosimama mahali hapa, walisimama kwa zamu zao. Nilitaka kuona roho ya woga iliyoko ndani, lakini nimemuona kila mmoja yuko kwenye nafasi yake. Nyumbani pia unatakiwa uwe wa pekee. Mtu yeyote asijaribu kuchezea.
Jemedari wa vita. Kwa pamoja uwe na msimamo.